Wasalimu nyote katika jina la Yesu. Leo ni siku nzuri, nilitamani sana kuja huku, lakini Mungu alipanga leo nije hapa. Na ujio wangu hapa ni kumfanya mtu asibaki wa kawaida. Nimekuja hapa na katika hizi siku tatu ambazo nitakuwa huku, maisha ya mtu haitabaki ya kawaida. Haleluya. Haitabaki ya kawaida. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya katika maisha yako. Kwa hivyo jiandae kupokea, jiandae kwenda viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Amen. Labda wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kuja hapa. Mimi naitwa Mchungaji Samson Kahindi Jeffa. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipatia familia kubwa. Kule Msabaha kuna familia kubwa sana, na huku nako pia kuna familia kubwa. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kuongezeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa napitia mahali hivi. Sasa kuna mlevi mmoja akawa anaanza kuongea kuhusu pasta fulani. Sasa anaongea kuhusu pasta fulani akinirushia mkono mimi. Pasta fulani yule jana tu juzi tulikuwa tunakunywa pombe pamoja, yule pasta fulani yule, alafu eti anasema ni pasta. Ama pasta mimi ama pasta. Akashika matai na mtu mwingine akaambiwa ongelea kuhusu wachungaji wengine, usiongee kuhusu. Hajaokoka. Niliteja teja tu pale stage. Akaambiwa achana na huyu pasta wetu. Mimi nikasimama nikaangalia, nikapiga gari mafuta, nikaenda huko dukani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nini? Sisi ni nuru. Sisi ni chumvi. Kila mahali ukiingia lazima ukolee. Haleluya. So tumekuja hapa na ninaamini tutabarikiwa sote. Amen. Sijui wale watumishi tunawatuma huko wanawabariki. Amen. Huwa hatutumi watu feki feki. Tunatuma watu ambao tunajua wakija huku lazima mbarikiwe. Na ninashukuru Mungu kwa sababu napewa ripoti nzuri huku ya kwamba mnaendelea kuongezeka na mnampenda Mungu na mambo makubwa inazidi kutendeka. Haleluya. Amen. Wangapi ambao wako katika maombi ya kufunga? Wengine ni ghafla, wengine walikuwa hawajui kwamba Amen. Amen. Oh, kumbe sote tupigie Yesu makofi mazuri. Na nimeona hapo mwalimu akiwaambia ruka ruka ruka, nasema huyu hajui hawa wanangu hawa wako katika hali fulani hawa. Lakini nikaona hivyo mnatii hivyo mnaruka ruka hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwafundishe jinsi ya ku deal na matatizo sugu, jinsi ya kupambana na hali ambayo inaonekana sugu. Unajua kuna baadhi ya mambo fulani inakaa ni sugu. Kuna mambo unaweza ukaiombea leo, unaiombea kesho, utaiombea na hata mwaka ujao, pasipo kujua mbinu ya kudeal na hiyo tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani nikufundishe mambo mazuri ambayo itakusaidia kupambana na hali ambazo zimekuwa sugu. Kuna wengine tangu ulipokuwa kijana umepambana na hiyo hali hadi umeingia uzeeni, bado hiyo hali umepambana nayo. Hali ambayo ilikusumbua ujanani inaendelea kukusumbua hadi uzeeni. Sasa nataka nikufundishe jinsi ambavyo unaweza ukapambana na matatizo sugu na ikakuachilia na ukapata majibu kwa haraka katika maisha yako. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Wangapi wako tayari kujua hizo siri? Na ukizijua utazitumia. Mimi nataka nikufundisha, alafu nikikufundisha nataka uzitumie. Amen. Mimi nafundisha watu kupigana vita vya kiroho. So niko hapa nikufundishe jinsi ya kupigana vita vya kiroho. Hata ninaporudi Msabaha huku wakisema baba yao alikuja amerudi, wacha tuwavamie. Akikuvamia hivi anakuona uko vizuri. Amen. Akikuvamia anakuona uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kule kanisani kuna mwanangu mmoja ambaye babake mdogo ni mchawi. Sasa Mungu akawabariki, wakafanya harusi, harusi nzuri, alafu Mungu akawabariki wakazaa mtoto mvulana. Yule baba mdogo kwa sababu ya roho yake mbaya na uchawi wake, akashirikiana na mke wake, wakaenda kwenye ile nyumba ili kuroga. Kilichofanyika pale, katoto kadogo tu, hata akajaanza kutambaa, kadogo tu, kana pampers hapo, kamelala kwenye baby shop. Yule mzee alipoingia mle ndani, kale katoto kaliinuka na kakamfungia nguvu na kakampiga mbala, kakampiga vihedi. Mzee alichanganyikiwa. Itakuwaje katoto haka hakajaweza kuketi, hakajaweza kutembea, wazazi wamelala hawaioni hiyo sinema, katoto kanashughulikia mchawi. Asubuhi sasa watajuaje hawa wazazi? Yule mzee akaja akawasalimia, haya mzalamkaze kuno, akawasalimia, akaangalia katoto kwa mbali, akaangalia, akakusema wengine si watoto. Huyu anaenda kila siku ni hivi, kila siku ni hivyo, anakuja na kaangalia katoto, wengine si watoto. Kumbe alikafuata usiku, kakampiga ngumi za kichina kichina. Ni nini hii? Ni kwa sababu ya malaika. Nisikilize, malaika wa ulinzi alikuwa ndani ya ile nyumba. Haleluya! Na Mungu akasababisha yule mtoto ainuke na mpige yule mzee. Kusema ule ukweli, kufikia sasa hivi yule mzee ni mgonjwa mbaya. Yaani ni mgonjwa mpaka amefika mahali wanataka afe na hafi. Yaani wanataka afe hafi. Yaani heri kufa kuliko kuishi mahali amefikia. Kula hali, yani kila kitu ni hapo, yani ameisha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So hizi ni mbinu ambazo nataka niwafundishe wanangu, nisikilizeni. Hamtachezewa na wachawi katika jina la Yesu Kristo. Kilichowashinda mababa zenu, mababu zenu hakitawashinda nyinyi. Kile ambacho walijaribu kukifanya na walishindwa kwa sababu ya upinzani wa kiroho, mapepo imesimama kutumia wachawi kufunga maisha yenu, hiyo haitawazuia tena katika jina la Yesu Kristo. Wangapi wanasema pastor, nifundishe hizo mbinu, nifundishe hizo mbinu? Haleluya. Uko tayari kujifundisha? Utazifanya. Kuna yule mtu mmoja akamfuata Yesu akamwambia, Yesu, nifanye nini ili nirithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, unazijua amri? Akasema eh. Akaambiwa kauze vyote alafu nifuate. Akakasirika. Sijui wewe unapozijua hizo mbinu utazifanya au utakasirika? Utazifanya. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So nataka nikufundishe mbinu ya kwanza ambayo itakusaidia kuweza kudeal na matatizo sugu. Amen. Nataka ufungue kitabu chako cha Biblia, Mathayo mlango wa 17. Mathayo 17. Mathayo 17 kuanzia mstari wa 18 hadi 21 hapo. Umefika hapo? Mathayo hata si ngumu kuipata kwa sababu ni kitabu cha Agano Jipya. Kutoka tayari Mathayo tayari, hiyo ndio kitabu cha kwanza katika Agano Jipya. Biblia inasema hivi: Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa sababu ni ya nini? Ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Napenda huu mstari ya kwamba mkiwa na imani kiasi ya punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Mstari wa 21 unasema hivi: lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hii ni historia fulani, ni tukio ambalo hiki ni kipindi Yesu aliwatuma wanafunzi wake wawili wawili, akamwambia nendeni mkahubiri. Na wakaenda kuhubiri huko, wakaombea watu wakapona, wakatoa mapepo mengi. Lakini sasa wakakutana na kijana mmoja ambaye alikuwa na pepo la kifafa. Roho ya kifafa ilimtesa yule kijana kwa muda mrefu. Maandiko yanasema wakamchukua yule kijana wakampeleka kwa wanafunzi. Wanafunzi wakakemea ule pepo, wakakemea ule pepo, wakakemea ule pepo, hatoki. Mpaka wakaanza kuangaliana, wanashikwa na aibu. Wale wazazi walipoona huyu pepo hatoki hapa, wakamchukua yule kijana wakampeleka kwa Yesu. Nao badala wampeleke kwa Yesu tayari wanyamaze, wakaanza kuongea yote. Nimempeleka huyo mwanangu kwa wanafunzi wako, wakamwombea na hakupona. Nimemleta kwako. Yesu akaangalia hii namna gani, akasema mbona nyinyi mnanitia aibu? Nitachukuliana na nyinyi mpaka lini? Wakatulia. Maandiko yanasema Yesu akamkemea ule pepo akatoka. Na ule pepo alipotoka, mara ile yule kijana akapona akawa mzima. Wanafunzi wa Yesu wakasubiri, alafu baadaye wakamuita faragani. Wakamwambia Yesu, mbona sisi tumeomba? Ni kuna wengi tumewaombea wakapona, mapepo tumeyafukuza yakaenda. Mbona tumekemea tukakemea, ameanza Mathayo akakemea hakutoka, akaja huyo Petero hapa akakemea pepo hakutoka, halafu nikaja mimi Andrea nikakemea, mbona sisi tumeomba na pepo hakutoka? Yesu akawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani mlio nayo. Nataka unifuatilie vizuri, kuna mahali nataka nikupeleke, utasaidika. Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Yesu akamwambia mkiwa na imani ndogo, si kubwa, imani ndogo kiasi ya punje ya haradali, mtaweza kuambia mlima ng'oka na uende ukajitose baharini, nao utawatii, utaenda. Na hakutakuwa na neno lolote, jambo lolote kwenu lisilowezekana. Yesu anaposema hakutakuwa na jambo lolote kwenu lisilowezekana, ina maana chochote utakachokihitaji kupitia imani ulionayo, Yesu atakutendea. Sasa ukiwa na imani fulani ambayo Yesu anaita imani ndogo kiasi ya punje ya haradali, anasema utakuwa na uwezo wa kuhamisha milima, na kwako hakutakuwa na jambo lolote gumu. Yani lolote chochote utakachohitaji utakipata kwa wakati wa sawa. Sasa wanafunzi wakawa wanaangaliana, lakini Yesu akasema, lakini namna hii haiwezekani ila kwa kusali na kufunga. Namna hii haiwezekani. Huwezi ukatembea na hii imani ya kuhamisha milima. Hauwezi ukatembea na hii imani ya kwamba kwako yote itakuwa inawezekana. Kwamba kwa wengine haya mambo inaonekana ni magumu, lakini kwako hii mambo unaona ni rahisi. Haiwezekani mtu akawa na imani kiwango hicho, isipokuwa huyo mtu ni mtu anayependa kuomba na anapenda kufunga. Sasa kufunga na kuomba, ukiwa mtu wa kuomba unafunga, unafunga, unaomba, is equal power. Ukiwa mtu wa kuomba na kufunga, unatengeneza power. Kuna nguvu ambayo unaitengeneza ndani yako, na hii nguvu ambayo itakuwa inatengenezeka ndani yako ni kiwango cha imani ulionayo ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa njia ya kwanza ambayo nataka uielewe, ukiwa unataka kwako yote iwezekane, lazima uwe na imani. Na hii imani ya kudeal na matatizo sugu inapatikana kwa mtu anayefunga na kuomba. Kufunga na kuomba si kwa wachungaji, ni kwa wote wanaomwamini Yesu Kristo. Sasa nataka uangalie hapa. Kwa nini wanafunzi walishindwa kumtoa ule pepo? Kwa sababu wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, wanafunzi wa Yesu hawakufunga. Wanafunzi wa Yesu hawakufunga hata siku moja. Pamoja na kuombea watu na kupona huko na kufukuza pepo, lakini wanafunzi wa Yesu hawakufunga. Ndio maandiko nasema Mafarisayo wakamfuata Yesu wakamwambia, mbona wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wanafunga lakini na wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia wale watu, anawezaje kufunga mtu aliyealikwa harusini? Lakini bwana wao atakapoondolewa Hapo ndipo watakapoanza kufunga. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu walianza kufunga siku ile walipomwona Yesu akipaa kwenda mbinguni. Ile ndio ilikuwa siku hiyo ya kwanza kufunga. Walifunga kuanzia siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walishindwa kumtoa pepo kwa sababu walikuwa hawana ile imani ya kuhamisha milima, kwa sababu walikuwa hawafungi. Lakini baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, Yesu akamwambia tulieni mahali pamoja. Tulieni mahali pamoja. Na walitulia wakiwa wanafunga. Wasomaji wa Biblia wanasema kwamba walifunga kwa siku kama 10 hivi, ndio Roho Mtakatifu akaja, wakapokea nguvu na wakaanza kuhubiri Injili kwa ujasiri wa hali ya juu. Sasa kuna mahali ambapo nataka kila mmoja apaelewe, na huu ujumbe ni kwa ajili ya watu wote ambao wameokoka wako mahali hapa. Na kuna mambo ambayo unapitia, umejaribu kuombewa, umejaribu kuomba, unatamani ya kuachilia lakini haikuachilie. Na kufundisha hii siri ambayo nimeitumia mimi, imebadilisha maisha yangu. Kama wewe unasema ule pastor anatembea na nguvu za Mungu, na kufundisha siri ambayo imenifanya nitembee na hizo nguvu za Mungu. Haleluya. Ya kwamba kupitia kufunga na kuomba kuna kufanya uwe na imani ya kuhamisha milima, imani ya kudili na matatizo sugu, imani ambayo kwako hakutakuwa na jambo lolote lisilowezekana. Unajua hilo jambo ambalo kwako haliwezekani, kwa wengine linawezekana. So ni kiwango cha imani yako ndicho kimeamua ya kwamba hili jambo lisiwezekana, na ni kiwango cha imani ya mtu ndicho kinaamua kwamba hili jambo linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka kufundisha kitu kimoja hapa, ya kwamba unapofunga ni kitu gani kinafanyika. Nisikilize. Unapofunga ni kitu gani kinafanyika? Unapofunga haumlazimishi Mungu kufanya vitu. Unapofunga si kwamba unamforce Mungu, umemkamata mateka Mungu kwamba lazima unitendee. Hapana. Unapofunga na kuomba, unashusha kiwango chako cha shaka na imani yako inazidi kusimama. Haleluya. Amen. Mwalimu, nataka nikutumie kidogo kwa mfano. Nisize niwaambie, simama hivi, alafu weka mikono hivi. Angalia huko. Eka hivyo. Sawa. Sasa nisikie niwaambie, kila mwanadamu, mimi pastor na wewe hapo, anayo imani, si umeokoka? Yesu ndiye mwanzilishi wa imani tulio nayo. Kwa hivyo ulivyookoka una imani, na ulivyookoka kuna shaka ndani yako. Una imani na uko na shaka, viko the same level namna hii. Sasa kitu ambacho hii ni imani, hii ni doubt, ni shaka. Hii inasema sidhani kama nitapona. Hii inasema nitapona. So at the same time nitapona. Sitapona. Nitapona. Yeah, nitapona. Sitapona. Nitapona, nitapona. Unaelewa? Sasa kitu ambacho nafaa ufanye hapa ni kudeal na hii doubt ishuke. Amen. Yes, namna hiyo. Sawa sawa. Hii ni imani, hii ni shaka. Biblia inasema wakati Yesu alipotembea juu ya maji, Petro akamwambia Yesu, kama ni wewe niruhusu na mimi nije nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia njoo. Petro akaanza kutembea juu ya maji kwa imani ya kumwamini Bwana Yesu. At the same day, si kwamba ni kesho kutwa, the same day, siku ile ile, masaa yale yale, shaka ikainuka kwamba haya mawimbi inaweza kukumeza wewe. Alipoanza kuona mawimbi akaenda chini. So huyo mtu huyo, siku hiyo moja hiyo, lisaa hilo hilo, imani imefanya kazi na shaka ikafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. So kiwango cha imani hii ndicho Petro aliombea yule pepo akifafa, na yule pepo hakutoka. Alimkemea pepo hakutoka. Kwa sababu gani? Kipindi hiki alikuwa hajaanza kufunga na kuomba, ndio maana hakutembea na hayo mamlaka. Sasa nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani itakayokusaidia kwamba kwako yote yawezekana ni kupambana na hii shaka. Hii shaka ndiyo ishuke. Imani ulionayo, Yesu ndiye mwanzilishi wa imani yako, na uko na imani kubwa. Uko na imani kubwa, si ndogo, imani kubwa. Tatizo, imani ulionayo iko the same level na shaka ulionayo. Unaamini inawezekana na unaamini haitawezekana. Unaamini tayari nitapona, mara naona ndafa mimi, mara nitapona kwa jina la Yesu, mimi ninapona. Najua mimi sitakufa, nitaishi salama. Mara Bwana, angalia mwenyewe roho yako ndio hii.
Chukua mke wako. So at the same time, sasa nikufundishe kitu, niangalie sasa. Unapofunga na kuomba, kufunga na kuomba kuna kutengeneza we mwenyewe, hakumtengenezi Mungu. Kufunga na kuomba hakumbadilishi Mungu, kuna kubadilisha we mwenyewe. Ukifunga na kuomba, hii shaka inashuka chini. The more you fast, the more unakaa karibu na Mungu, hii shaka ndio inapotea. So ukisikia mtu anasema yule mtu.